Serikali imewataka wawekezaji wa ndani na nje kuchangamkia fursa za uwekezaji kwenye sekta ya madini kutokana na mazingira mazuri ya kisera na kisheria yaliyoandaliwa ili kuwezesha ukuaji na maendeleo ya sekta hiyo.
Kaimu Katibu Mkuu Wizara ya Nishati na Madini Profesa James Mdoe ametoa wito huo jijini Dar es Salaam baada ya kufungua semina kuhusu maendeleo endelevu ya rasilimali madini kwa ajili ya maendeleo ya sekta hiyo. Semina hiyo ya siku moja ambayo imewakutanisha wadau mbalimbali wakiwemo wasomi na wataalamu wa sekta madini imeandaliwa kwa pamoja kati ya Shirika la Taifa la Mafuta, Gesi na Metali la Japani na Wizara ya Nishati na Madini Tanzania kwa lengo la kubadilishana taarifa mpya na uzoefu.
Tulikuwa tunawaeleza pia mazingira ya uwekezaji kwamba Tanzania mazingira yetu ya uwekezaji ni mazuri kwa sababu tunayo sera, tuna sheria na tuna pia usalama wetu. Niliwaambia kwamba katika Afrika Tanzania ni moja ya nchi ambazo tuna usalama wa kutosha kabisa. Kwa hiyo wawekezaji wasio na mashaka waje wawekeze katika nchi yetu. Hicho ndio kikubwa ambacho nimekiongelea. Lakini pia ukija kwenye semina hii ya leo ambayo inaongelea juu ya utafutaji pamoja na uhifadhi wa mazingira, nimewatia moyo kwamba waongelee kiutaalamu zaidi ili watu wetu waweze kuelimika na waweze kuhamasika na kuweza kuendelea na utafutaji na uhifadhi wa mazingira vile vile.
The United Republic of Tanzania has attained its annual economic growth by around 7% for over 10 years. The mining industry is one of its leading sectors. According to the second National Five-Year Plan Development Plan, the share of foreign exchange earning of mining and metals sector is 14.26%.
Tanzania ni moja ya nchi zinazoongoza barani Afrika kwa utajiri wa madini, ingawa bado sekta hiyo haijatoa mchango wa kutosha katika GDP. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.